102.2 Lubao FM.
Naam, ni saa 7 mchana majira ya Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwa kurunzi ya 102.2 Lubao FM Kakamega. Jina langu ni Silvester Kisia.
102.2 Lubao FM.
Siasa za wadi wa Isukha Kaskazini zitachukua mwelekeo tofauti katika siku chache zijazo kufuatia kurejea ulingoni kwa aliyekuwa mwakilishi wa wadi wa eneo hilo katikati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2017, Robert Lutatu. Akiwa mwanzilishi wa mfumo wa magatuzi katika wadi hiyo, Bwana Lutatu anasema kurejea kwake katika ulingo wa siasa kumechangiwa pakubwa kwa kubuniwa kwa chama kipya cha DAP Kenya.
Naitwa Robert Lubwa Lutatu, nilikuwa former MCA Isukha North Shinyalu. Mimi kwa saizi nawania kiti cha MCA Isukha North kwa sababu mimi nilikuwa na agenda na hiyo agenda haijakamilika. Na wakati nilienda kwa bunge letu la Kakamega nikachaguliwa kwa chama cha UDF, nikakuja ANC, na mambo yenye niliona ANC wakati ya nomination ilinifanya mimi nikahama hicho chama, kwa sababu wakati ya nomination
Caleb Burudi chaguzi. Utaanzia umaarufu.
Kenya.
tulitafuta makaratasi hatukupata, lakini
Caleb Burudi uchaguzi.
Lakini kuna Innocent Caleb.
baadaye tukaambiwa mtu ako na certificate. Lakini wakati nimekuja nikapata coordinator ambaye ni Caleb Burudi, akakaa chini na mimi akanionyesha katiba ya DAP.
Ni yake.
Mimi nimejiunga na chama cha Western ambacho ni DAP Kenya, mwamko mpya.
Umaarufu wa chama cha DAP Kenya katika eneo la magharibi utaendelea kushuhudiwa ikawa mikakati ya chama hicho utaendelea kwa kasi iliyoshuhudiwa kwa siasa. Katika kikao cha wanahabari wikendi iliyopita, mshirikishi wa chama hicho ambaye pia ni mwaniaji wa kiti cha ubunge wa eneo la Malava Caleb Burudi amehoji kuwa wako na mikakati kabambe kustawisha chama hicho haswa baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Na ajenda hii ni ajenda ya Mulembe ya 2027. Ukiangalia hii uchaguzi ya 2022, ukiangalia ile support ya viongozi na support across the country, it is clear that Raila Amolo Odinga will be the president. Sasa sisi ile mambo na vile ukiangalia Western Kenya vile imekaa, viongozi wetu wote wameondolewa katika kinyang'anyiro hiki, kwa sababu ile mtu ambaye tulikuwa amebaki pale
Hata hivyo Bwana Burudi amemwomba gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya kutojiingiza katika siasa za eneo hili kwa kuwa lengo lake ama lengo lao kuu ni kuhakikisha kuwa kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga anatua uongozi.
ni wakati ambayo hata baba akijipanga kuwa rais mwezi ujao wa 8, aanza kufikiria hii nyumba ya Mulembe ambayo imemsaidia kwa muda mrefu itakuwa inajipanga vipi.